J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025.
MCHOME, tukiama hapo kwenye mechi Young Africans hivi sasa tunafahamu wana benchi jipya, wana baadhi ya watu kwenye benchi la ufundi wameongezeka, tukiwa na kocha msaidizi, tunamuona pia kocha mkuu Ramovic, na pia tunaona mkurugenzi wa ufundi Young Africans akiongezeka Moalin. Lakini pia tunaenda kwenye dirisha dogo la usajili Disemba 15. Kuna baadhi ya wachezaji wamekuwa wakihusishwa bwana. Tunaona kwa mchezaji ameanza kuzungushiwa viduara, sio anaitwa Fahad Bayo, akihusishwa kuingia pale Young Africans. Lakini tukumbuke Young Africans ina forward wengi sana pale. Kuna Prince Dube, kuna Kennedy Musonda, kuna Jean Baleke, kuna Clement Mzize. Wewe unaona nafasi kuendelea kuongeza mshambuliaji pale?
Ongeza. Yaani sikiza nikwambie kitu kimoja. Ukiona huyo Fahad Bayo, ujua Yanga target yake ni kombe la Afrika. Na huwezi kuwa bingwa wa Afrika kama una wachezaji wa kuungaunga. Yaani kwamba akiumia huyu hakuna mbadala wake, akitoka huyu hakuna mbadala wake. Ukiangalia Clement Mzize, nafasi anayoenjoy kucheza ni ya pembeni. Anatokea sana pembeni. Ina maana pale kati yupo Baleke na Prince Dube. Ukiangalia Musonda anatokea pembeni. Kwa kama Fahad Bayo amehusishwa kuja Yanga, ina maana kuna position ambazo atawekwa, labda Musonda anaweza akatoka akaingia yeye, au kuna mwingine pale ataachwa. Yale ni mambo ya technical bench ndo anayajua zaidi. Lakini Fahad Bayo mimi sijafuatilia profile kubwa yake sana, simfahamu kiundani, lakini kwa ninavyomsoma, watu wanavyomzungumzia, ni mchezaji mzuri. Yanga wanahitaji kombe la Afrika kama nilivyosema, lazima wawe na clinical player.
Lakini mchezaji anaonekana hakuwa na timu, alikuwa free, na ndio maana inaonekana kama yuko Dar es Salaam mapema sana. Hii kwenye CV yake haiwezi kaa labda sio mchezaji mzuri.
Kukosa timu ina depend na maringo ya mchezaji na ndoto yake ni kuchezea timu gani. Unaelewa? Kama wachezaji wasiokuwa na timu, sisi tushawasajili sana Simba. Lakini pia Ally Kamwe alikataa akasema sio yule ni mchezaji wa under 20. Kwa hizo bado ni rumors, haijawa official kwa sababu Yanga ni wajanja. Kipindi Yanga kocha wa KMC wanamsajili, watu walisema anakuja kuwa kocha msaidizi. Wenyewe wakamtoa wakaja kumpeleka kama mkurugenzi sio wa ufundi, si ndio? Na hakuna timu yoyote duniani au Afrika isha kubeba kombe la Afrika alafu haina mkurugenzi wa ufundi. Haipo. Ahali wanaye, Mamelodi, sijui Raja, Wydad, wale technical, watu wa technical sijui nini, technical sijui nini wale wakurugenzi wa ufundi ni watu muhimu sana kwenye timu kwa sababu wenyewe ndo wanakusanya assignment za wachezaji. Huyu kaflop kiwango kisa nini, huyu amepanda kisa nini, tuboreshe wapi, tupunguze wapi. Na ukiangalia aina ya kocha walimchukua ni kocha mwenye vyeti vikubwa na ana vyeti hata vya kuwa kocha mkuu pale Yanga. Kwa hiyo wamezidi kuboresha benchi la ufundi. Me I believe kwa hicho wanachokifanya watafika mbali. Jamani, Yanga ni aina ya timu ambayo ina uwezo wa kuleta kombe la Afrika Tanzania. Hakuna timu yoyote yenye uwezo huo, zote zinaungaunga. Lakini ile ni aina ya timu ambayo hata ikipangwa na hizo timu za mataifa ya Afrika, timu kubwa inamwandafia Young Africans. Kwa hiyo ni timu kubwa, tuiamini kwa sababu ikija kombe la Afrika ni shangwe la Watanzania wote. Kwa hiyo mimi naiombea kila la heri kwenye mchezo wake wa tarehe 26, wakafanya vizuri na waende mbali, na hao wote wachezaji wazuri wanaohusishwa na kusajiliwa na Yanga wasajiliwe. Kombe la Afrika lije Tanzania, ni heshima kwa nchi.
Lakini performance tukiangalia bwana, wale ambao walikuwa wakihusishwa kama wataondoka, gari ndo limewaka. Tukiangazia Kennedy Musonda na goli 4 kwenye timu yake ya Zambia. Unadhani nini ambacho kinamfelisha pale Young Africans kutopachika mabao, japokuwa pia moja ya sababu alikuwa hapati time nyingi ya kucheza?
Kennedy Musonda gari limewaka timu ya taifa, lakini kwenye klabu kitia gia chuma inatembea kidogo kidogo. Sio mchezaji mbaya, huwezi kumkosea heshima kiasi hicho, lakini anaweza akasajiliwa mchezaji mzuri kwenye timu yako asifanye vizuri. Ushanielewa? Kwa kama asipofanya vizuri, hata kama ni mchezaji mkubwa unamwacha. Kwa sababu wewe kwako samefeli, Unajua kufeli kwenye klabu kuna sababu nyingi. Muundo wa uchezaji, wachezaji unaocheza nao. Ushanielewa? Ukiangalia muundo wa Yanga, wafungaji wakubwa walikuwa ni viungo. Kule timu ya taifa wafungaji ni mastriker. Umeona tofauti hata wa muundo eh? Kwa matumizi yake yanakuwa ni madogo sana uwanjani. Max akipata mpira anapiga Azizi, Pacome, nani. Kwa hiyo unakuja unagundua kwamba wale wategemei striker katika kufunga, ndio maana nafasi ya Musonda ni ndogo. Kwa muundo wa timu umemshinda. Kwa hata mimi ningemshauri kama angekubali, aangalie changamoto zingine na Yanga walete wachezaji ambao wana uwezo wa kuingia kwenye mifumo ya walimu na wakaisaidia timu. Musonda kafeli.
Moja kati ya washambuliaji ambao nimeongea na mashabiki wa Simba na wanamheshimu sana pale Young Africans ni Kennedy Musonda, na anasema ile ndio mali kuliko hata mshambuliaji yoyote yuko pale.
Wanafiki, wanafiki sana. Yaani iko hivi, sisi mashabiki wa Tanzania tuna asili ya kukipa nguvu kitu ambacho hakina msaada ili tukitumie kama udhaifu. Musonda hatukumkosea heshima kwamba ni mchezaji mdogo. Musonda ni mchezaji mkubwa, lakini kwa mfumo wa Yanga kashindwa kuendana na mfumo. Umeelewa? Sio mchezaji mbaya, ni mchezaji ambaye ameshindwa kuendana na mfumo wa walimu. Kwa hiyo sasa mchezaji anaweza ni mkubwa lakini ameshindwa kuendana na mfumo. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kuunga mkono hoja wako sahihi, mchezaji mkubwa wasajiliwe Simba kama watakubali.
Kuna mechi 4 za kuonyesha hao ma strikers ambazo zimebaki kabla dirisha dogo la usajili kufunguliwa Disemba. Hizo katika hizo mechi 4 unaona nafasi ya hao washambuliaji ambao wamekuwa wakihusishwa kimataifa, maana wako watatu na ambaye anahusishwa kuingia yuko mmoja, lazima mmoja apishe wengine. Unaona hizi nafasi kwenda kuzipambania?
Ukiangalia mastriker ambao walikuwa wanapata airtime sana Yanga ya kucheza na wafunge ni Prince Dube. Baleke alikuwa apate airtime, Musonda alikuwa apate airtime. Kwa hiyo mimi nadhani wakati amekuja huko kocha mpya, nadhani anaanza kapa nafasi na wengine tukawaona. Lakini Baleke sina mashaka naye. Musonda ndio nafasi yake iko hatarini. Lakini Jean Othos Baleke ni aina ya forward ambayo ukiwa naye kwenye timu lazima ujivunie. Na huyu kocha aliyekuja sasa hivi mfumo wake anatumia sana mastriker. Yeah, utaona anacheza labda viungo watatu, mabeki wawili wakati, 4 3 2 1, anajua wenyewe mifumo yao, lakini mbele anasimama mtu mmoja. Na akitumia huo mfumo, mimi nadhani anaifiti 100% ni Jean Othos Baleke. Kwa Baleke naona nyota yake inaenda kuwaka kwa kocha mpya.
Kocha mpya, watu wameanza kuona picha kwenye mitandao ya kijamii Mchome, nadhani hata wewe umeziona. Wanauliza huyu Aziz Ki anawapaga makocha nini huyu? Yaani yuko karibu naye sana.
Aziz Ki ni mchezaji mkubwa, yaani watu wanashindwa kuelewa hata hiyo performance wanayohusisha. Ukimwangalia anaongozwa kwa magoli mengi Simba, ana goli 5, si ndio? Nani Jean Ahoua sana goli 5 na assist 4. Lakini ukiingia Aziz Ki ana assist 3 na goli 1. Ina maana sasa wale Yanga walivyo wakifumukaga ni 3-5 3-5. Ni mechi mbili Aziz Ki anakaa juu pale. Kwa sababu kwamba tu wameflop, hata mzunguko wa kwanza hujaisha. Utashangaa mzunguko wa kwanza unaisha, top scorer yuko Yanga. Yaani Yanga wana hasira, akikukamata anza kukupiga 7. Sasa 7 mtu ameingia kambani mara 4 mara 3. Si mechi mbili amekaa pale juu. Kwa hiyo ni swala la muda, ligi bado ni mbichi, ligi bado ni marathon. Unakuja kugundua kwamba Yanga bado ana nafasi ya kupigania top scorer. Kwa sababu hata kama sisi Simba tunaongoza ligi, lakini anaongoza ligi kwa magoli hayupo Simba. Yuko Singida nini ile Fountain Gate. Na ni Selemani Mwalimu. Kwa unakuja unagundua kwamba bado mfungaji bora hajapatikana.
Simba wanasema pale hawashuki kabisa.
Simba anashuka. Kwanza ni marefu wataibeba Simba mpaka lini?
Wewe bado unakaa kwenye kivuli kwamba Simba inabebwa na marefa.
Simba inabebwa na marefa.
Sio kwamba timu zote za Simba na Yanga zinafaidika na marefa.
Hapana, Simba this season inabebwa na marefa sana.
Nadhani shida iko.
Shida ni timu mbovu yenye jina kubwa. Unajua, sikiza ngwambia, unasajili wachezaji ambao hawana msaada. Simba inabebwa sana na marefa. Kuna mechi ya Dodoma na Simba, refa aliingilia kati. Mechi ya Azam ile ya Zanzibar na Simba, refa aliingilia kati. Haya, unakuja mechi ya Mashujaa na Simba, refa aliingilia kati. Mechi ya Coast na Simba, refa aliingilia kati. Unakuja tena mechi ya hapa ya Pamba, hii ndo aibu kabisa yani. Kagongana Chemaloni na Musa Kamara, refa anaweka faulo, refa kaingilia kati kuamua matokeo. Kwa hiyo unakuja unagundua haya mambo kuna hatua itafika mwisho, na marefa wakipatikana wanaosimamia sheria vizuri, Simba hawezi kuwa pale alipokuwa.
Mchome Mapovu na wasiwasi na quality ya Simba.
Quality ni ndogo, quality ya Simba ni ya kawaida sana. Tena tunahitaji kimataifa, wale sio waliofeli wenzake. Nisikize kwamba kimataifa hamna bingwa. Pale hamna mshindi wa kwanza au wa pili, lakini kwenye ligi wapo unakutana nao. Na ndio maana unapokutana na timu inayokaza, matokeo yanakuwa magumu. This time wamekuja na slogan, oh, timu zilizofadhiliwa na GSM zinatukazia. So zinawakazia zile timu hazipokei nani? Mambo ya asante asante hawana. Zile timu zina hela. Kwa kama timu ina hela, mchezaji anaingia uwanjani hana stress. Hadai timu mshahara wala posho. Sasa unamfungaje kirahisi? Amekula vizuri, ana energy, hajachoka. Umeelewa? Kwa hiyo I wish kama TFF wangekubali, wangeandaa katiba, GSM akaenda kuwekeza na kwa marefa ili marefa wakawa na hela. Oya, marefa wanazingua vibaya mno. Yaani kwanza marefa wangekuwa wanacheza ligi ya South Africa kila siku wangekuwa watu na Scott.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu at Sullivan Provost Schools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.